La Polisi linatoa tahadhari kubwa kwa watu ambao wanafikiri sikukuu ni pamoja na kulewa. Natoa tahadhari kwa watumiaji wote wa vyombo vya moto, magari makubwa na madogo, mabasi makubwa na madogo, pikipiki, kwamba ni marufuku mtu kuendesha chombo cha moto huku akiwa amelewa. Kufanya hivyo ni kosa la kisheria, na si kwa sababu tu ya sherehe hizi za mwaka mpya, lakini tukiwabaini watapimwa vilevi, watakamatwa, watalala mahabusu, na siku ambazo mahakama inafanya kazi baada ya sherehe hizi watamkia mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tuko karne nyingine, huko walikokuwa wanachoma matairi tulikwisha toka. Jamii itakushangaa, lakini ukiingia kabla polisi hawajafika, nina hakika wananchi watakuwa wameshakudhibiti. Maelekezo ya mafataki kwa walioomba vibali tumeelekeza na tumetoa vibali kwa watu ambao kwanza, mafataki hayo hayatapigwa karibu na hospitali. Pili, mafataki haya hayatapigwa kwenye maeneo ambayo ni makazi ya watu. Tatu, mafataki hayo yatapigwa huku wakiwepo askari polisi wenye vyeo kuanzia cheo cha mkaguzi wakisimamia, na haitazidi dakika 3. Na mwisho, mafataki hayo yanatakiwa yasiwe na milio au miungurumo ambayo itajenga taharuki kwa jamii na kujenga hofu badala ya furaha. Narudia, ikibainika na akaonekana mtu anapiga ovyo maeneo yoyote anayojisikia yeye kufanya mafataki, kufanya hivyo ni kosa na watakamatwa, na kama nilivyosema kwa kundi la walevi, nao watajikuta wakiwa mikononi mwa polisi. Tutaweka mahabusu. Siku ambayo mahakama inafanya kazi baada ya sherehe, watamkia mahakamani. Jeshi tayari limekwisha anza shughuli za kuimarisha usalama kwa njia ya doria, doria kwa njia za magari, doria za miguu, doria za pikipiki, lakini doria kwa kutumia vyombo vyetu vya moto vya Police Marine ndani ya Ziwa Victoria.